Hata kama alikuwa anacheza beki, muda mwingi alikuwa nyuma anakaba. Sijawahi kumshuhudia Chama akiwa anakaba kiasi hichi kwenye hii mechi. Ame surprise, lakini wachezaji wa Simba walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa, walikuwa wanajua kabisa tumefungwa magoli mawili, sio kama tunaweza tukayarudisha kirahisi. Kwa hiyo wakazidi kuzuia ili asifike mengi, kwa sababu Yanga ni timu ambayo ukijifanya unabishana nayo siku zote utaumia mapema. Ndio maana wakawa wanazuia kama alivyokuwa wanazuia Mamelodi Sundowns. Wameweza kufanikiwa. Tumewafunga magoli mawili na wapongeza kwa mbinu walizokuja nazo kutuzuia sisi. Lakini yote kwa yote tunafurahi tumechukua pointi 3.
Sawa, baada ya kufanikiwa kushinda mechi ya pili mfululizo dhidi ya Mtani. Mechi ya kwanza ambayo Simba Sports wao walikuwa ndio wenyeji wa mchezo, Young Africans mlifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1. Mechi ya leo Simba wakiwa wageni wa mchezo huu, mmefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 tena. Na hiyo inajumlisha kwamba kwa msimu huu Simba wamepoteza mechi zote mbili dhidi ya Young Africans. Kwa namna ambavyo ligi imeendelea, mechi zilizobakia pamoja na performance walionao Young Africans kwa sasa, je, hii inaashiria kwamba tayari nyinyi ni mabingwa?
Hapana, ligi bado ngumu kwa sababu huyu tumemfunga mtani wetu, lakini bado kuna mechi nyingi huko mbele. Kuna mechi nyingi ambazo tunataka tukabiliane nazo. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, lakini huwezi kusema sisi ndio mabingwa wakati kuna michezo mingi sana haijachezwa. Huko mbele kuna mechi zingine, ila mimi naamini kabisa msimu huu hatuwezi kukosa ubingwa. Japokuwa bado hatujauchukua, tuna nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa kuliko timu yoyote. Na wenzetu naona kabisa kama wanaweza kupambania nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu na ya pili wanaweza wakapambania wakazipata wakaenda kimataifa.
Sawa, wanasema kwa jirani panapokuwa panafuka moshi au kama kwa jirani hapajatulia lazima utasogea na kutoa chochote, kama ni ushauri, kama ni nini. Una neno lolote kwenda kwa mashabiki wa Simba Sports?
Mashabiki wa Simba wajifunze mpira. Sisi tumewahi kupitia kipindi kama hichi, tukasota kweli kweli, wao walikuwa wanachukua wakawa wanafurahi. Waliahidi miaka 10. Sana sisi tulivyopindua meza sasa hivi, na sisi viongozi wetu wamesema tutachukua miaka 10. Kwa hiyo sasa wajipange kisaikolojia, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Yaani wao walijiona Mungu mtu, wao wanashinda tu wanashinda, lakini sasa hivi hawashindi. Kwa hiyo watulie, mpira ndo ulivyo. Kama sisi Yanga tunataka kuchukua miaka 10, sio mingi, watulie tuchukue miaka 10 na wao wataendelea. Mbona Bayern Munich kachukua pale misimu 11, alafu sasa hivi kachukua Leverkusen. Kwa hiyo inawezekana.
Sawa, mchezaji gani wa Young Africans ambaye leo kwako amekuvutia zaidi, labda tunaweza tukasema ndio man of the match?
Stefan Aziz Ki amecheza vizuri, japokuwa mimi huwa nasema ni timu nzima, ila Stefan amenivutia kwa sababu alikuwa anajiamini, alikuwa ana dribble mipira yenye maana zaidi, amecheza vizuri, na Mzize pia amecheza vizuri, amejitahidi sana.
Kama una lolote kwenda kwa mashabiki wote wa timu zote mbili kwenye swala la mpira, kama una lolote.
Mimi sina lolote kwa mashabiki, tuendelee kuja viwanjani, tusisuse mechi. Leo amesikitisha sana mashabiki wa Simba kwa sababu hawajaja.